Grace be with you and peace from God the Father and the Lord Jesus Christ.
Neema, amani kutoka kwa Bwana wetu iwe nanyi kwa jina la Yesu Kristo.
Welcome to the Healing Jesus Campaign.
Karibu katika kipindi cha Healing Jesus Campaign.
My name is Apostle Leopold Nsabimana from Holy City of God Temple, Nairobi, Jamhuri.
Jina langu ni Mtume Leopold Nsabimana kutoka katika kanisa la Holy City of God Temple, Jamhuri, Nairobi.
Today is a Monday, the day of salvation.
Leo ni siku ya Jumatatu, ni siku ya wokovu.
Before to start, you have the word to confess. Hallelujah, salvation and glory and power belongs to our God.
Kabla ya kuanza, tuna neno la kukiri kwa pamoja. Haleluya! Wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu.
Uyu ni umunsi wa mbere,
Leo ni Jumatatu.
umunsi tuvuga inyigisho ifatanye n'agakiza twakiriye kuva kuri Kristo Yesu.
Jumatatu huwa tunazungumzia kuhusu wokovu tuliopokea kutoka kwa Yesu Kristo.
Turagendera ku cyanditso cyo muri Abefeso 2 umurongo wa 1 kugeza kuri 10.
Leo hii tunaenda kutumia andiko lililopo katika kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 10.
Turavuga ku mirongo mike, ariko imirongo tuzayivuga n'ikindi gihe kizaza.
Tutazungumzia baadhi tu ya mstari hapa michache, mingine tutaizungumzia siku ijayo.
Turavuga ngo gukizwa n'ubuntu.
Tunasema wokovu ni neema.
Ibuka amategeko yazanywe na Mose, ariko ubuntu n'ukuri byo byazanywe na Yesu Kristo.
Kumbuka kabisa sheria ililetwa, amri zililetwa na Musa, lakini neema ililetwa na Yesu Kristo.
Uyu munsi turavuga gukizwa n'ubuntu.
Leo hii sasa tunaenda kuzungumzia wokovu wa neema.
Mu yandi magambo, ubuntu bw'Imana nibwo bwadukijije gusa.
Kwa maneno machache tu, neema za Bwana ndo zilizotuokoa.
Ku murongo wa mbere haravuga ngo namwe yarabagize bazima, hamwe mwari mupfuye mwishwe n'ibicumuro n'ibyaha byanyu.
Kwa mstari wa kwanza panasema hivi, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu.
So yatugize bazima
Ametufanya kuwa wazima
igihe twari tugipfuye twishwe n'ibicumuro n'ibyaha byacu.
kipindi pale tulipokuwa tumekufa na tukiwa tumeuawa na dhambi zetu.
Tukiri muri ibyo byaha nyine, ubuntu bw'Imana bwatugezeho
Tukiwa kwenye hizo hizo dhambi, hayo makosa, neema za Bwana zimetufikia na zikatufanya sisi kuwa wazima.
butugira bazima. Aho ni ubuntu bw'Imana bwagaragariye.
Hapo sasa ndo neema ya Bwana ilipoonekana.
Si uko twabanje kubivamo cyangwa se kwihana,
Si kwamba tulianza kuacha hayo makosa na dhambi au kuanza kuokoka.
oya, ahubwo tukiri uko ubuntu bwatugize bazima,
Hapana, tukiwa huko huko kwenye dhambi na makosa, neema ndo ikatufanya kuwa wazima
buduhindura ukundi.
na tukabadilika kuwa watu wengine.
Iyo turebye kuri verisi ya 2 kugera ku wa 5 n'amagambo tuhasanga
Tunaposoma kuanzia mstari wa 2 hadi wa 5,
ngo hariho ibyo mwagenderagamo,
kuna yale mliokuwa mkiyatembelea
so dukurikiza imigenzo y'iyi si,
tukiwa tuna mienendo ya dunia hii,
ngo dukurikiza umwami utegeka ikirere,
tukiwa tunafuata mfalme huyu wa anga anayetawala anga,
niwe mwuka ukorera mu batumvira.
na ndo huyo huyo roho anayetumika katika wale hawa wakuasi.
Nkwibutsa ko buri kirere cyose gifise umutwaro ugitegeka,
Nikukumbushe, kila anga lina mfalme analolitawala,
kandi uwo mwuka bimwe mu byo akora yigisha abantu kutumvira,
na huo roho anayotawala anga hilo, kitu anachokitenda ni kuwafundisha wana kuwa waasi,
agahindura abantu kuba babi.
na anawabadili watu kabisa kuwa wabaya.
Tukiri munsi y'ubwo butware,
Tukiwa sasa chini ya utawala huo huo, tukiwa chini ya anga hilo hilo, na neema za Bwana zilitufikia.
tukiri munsi y'icyo kirere, ubuntu bw'Imana bwatugezeho. Ku murongo wa 3 ngo kandi natwe twese twahoze muri bo,
Kwenye mstari wa 3, tena na sisi tuliokuwa kati ya hao,
cyangwa se twahoze munsi y'ubwo butware,
au sisi tuliokuwa chini ya utawala huo,
byatuma dukurikiza ibyo kamere yacu yifuza,
tulikuwa tukifuata yale mapenzi ya mwili yetu,
tugakora ibyo kamere n'imitima yacu byishakira.
tukawa na tabia yetu kabisa kama ile roho mioyo yetu inavyotaka.
Bibiliya iravuga ngo ikindi kandi ku bwa kavukire yacu twari abo kugirirwa umujinya nk'abandi bose.
Biblia kabisa inasema kwa lingine, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama hao wengine.
Twari abo kugirirwa umujinya nk'abandi bose.
Sisi tulikuwa ni wa hasira kama hao wengine.
Ariko ubuntu twebwe buraza budukura muri abo bantu bo kugirirwa umujinya.
Sasa zile neema zikaja zikatuchukua zikatutoa katika wale watu wa hasira,
Byibaze ku bw'ibyo byose
Sasa hebu wewe ufikirie hayo yote.
wagombaga kugirirwa umujinya nk'abandi bose,
Wewe pia ulikuwa unatakiwa uwe na hasira kama hao wengine.
ariko kuko Imana ari umutunzi w'imbabazi n'ikigongo,
Lakini kwa kuwa Mungu ni Mungu wa rehema,
ngo iduhindurana bazima na Kristo.
akatubadili kuwa wazima na Kristo.
Wowe aho kugira ngo Imana ikugirire uburakari,
Kuliko Mwenyezi Mungu akukasirikie,
ahubwo yakugize muzima.
alikufanya wewe kuwa mzima.
Iyo niyo nsiguro rero y'ubuntu,
Hiyo sasa ndio tafsiri ya neema.
gutorwa hagati mu bandi,
Yaani wewe kuchaguliwa katikati ya wengine na unabadilishwa, ukaokoka.
ugahindurwa, ugakizwa, kandi uri gukora nk'ibyo bakora,
Tena kumbuka, unatenda kama wao wanavyotenda,
kandi ibyo bintu bihawe utabisabye,
na hayo umepewa bure, hujaomba,
ukabihabwa ukagirirwa imbabazi.
na ukasamehewa.
So Imana yadukunze urukundo rwinshi
Mwenyezi Mungu ametupenda upendo mwingi,
igihe twari dupfuye tuzize ibicumuro byacu.
tukiwa sisi bado ni wafu kwenye makosa yetu na dhambi zetu.
Icyo gihe twari dupfuye tuzize ibicumuro byacu,
Kipindi hicho kabisa tulikuwa tunahesabiwa ni wafu kutokana na makosa yetu na dhambi zetu.
tugipfuye Imana iradukunda,
Na tukiwa tumekufa hivyo hivyo na dhambi zetu, Mungu wetu akatupenda na ile neema ikatuokoa.
ubuntu buradukiza, twakijijwe n'ubuntu.
Tuliokolewa tu kwa neema, si kwamba tulikuwa na matendo mazuri.
Si ukubera ibikorwa byiza, oya, ni ubuntu gusa
Hapana, ni neema pekee.
nibwo budukiza,
Na ndo hiyo hiyo neema inayotuokoa na inatubadili kuwa wapya.
bukaduhindura kuba bashya. Wowe rero aho untegeye amatwi hose
Sasa na wewe mahali unaponitegea sikio, unaweza ukafikiria eti haiwezekani,
ushobora kwibaza ko bitahinduka, ariko ubu buntu nawe bukugezeho
lakini neema hizi na wewe zimekufikia
kuko wemeye kumvira ijwi uyu munsi wa none.
kwa kuwa tu wewe umekubali kusikiliza sauti hii.
Wemere wakire Kristo,
Ukubali umpokee Yesu Kristo.
ntuvuge ngo byashoboka bite.
Wewe usijiulize eti itawezekanaje.
Oya, kuba ugize amahirwe yo kumvira ijwi uyu munsi,
Kwa kuwa tu wewe umebahatika kusikiliza voice hii, hiyo ni neema tayari imekufikia na imekuja kukuokoa ili iweze kukufufua, ukubadilishe, utoke katika zile tabia na uwe mwana wa Mungu.
burya ni ubuntu bukugezeho, bwaje kugukiza kugira ngo bukuzure, buguhindure, bugukure mu byo wagenderagamo, ube umwana w'Imana. Nta kindi bigusaba, ni ukwizera Kristo, ukemera Yesu mu buzima bwawe.
Hakuna jambo lingine. Wewe ni kumwamini Kristo na ukakubali Yesu Kristo maishani mwako na uambatane na mimi kuomba.
Ufatanye nanjye gusenga isengesho, uvuge uti: Mwami Yesu, umaze kumva ubutumwa bwiza, nizeye ubu buntu bunsanze bukaba buje kunzura, nemeye kuzuka, nemeye guhinduka muzima.
Useme, Mfalme Yesu, nilipomaliza kusikiliza habari hii njema, nimeamini neema hii na imenijia na ikawa imekuja kunifufua. Nimekubali kabisa kufufuliwa, nimekubali kuwa mzima.
Yesu ndakwizeye, ndakwakiriye muri jye, ubuzima bwanjye ubuhindure, umbabarire ibyaha byanjye byose, izina ryanjye rikure mu gitabo cy'urupfu, ryandike mu gitabo cy'ubugingo.
Yesu, nimekuamini, nimekupokea ndani mwangu. Maisha yangu yabadili, unisamee dhambi zangu zote. Jina langu litoe katika kitabu cha wafu, uliandike katika kitabu cha uzima.
Nizeye ko ubuntu bungezeho uyu munsi wa none, ndakijijwe, mbaye icyaremwe gishya, mbaye umwana w'Imana mu izina rya Yesu, amen.
Nimeamini neema zimenifikia, nimeokoka, nimekuwa kiumbe kipya, nimekuwa mwana wa Mungu kwa jina la Yesu, amen.
Ibyaha byawe birahariwe, izina ryawe rikuwe mu gitabo cy'urupfu, ryanditswe mu gitabo cy'ubugingo.
Dhambi zako zimesamehewa, jina lako limetolewa katika kitabu cha wafu, limeandikwa katika kitabu cha uzima.
Uyu munsi urazutse, ubaye umwana w'Imana, ubaye icyaremwe gishya mu izina rya Yesu, amen.
Leo hii umefufuka, umekuwa mwana wa Mungu, umekuwa kiumbe kipya kwa jina la Yesu, amen.
Turakwakira muri Holy City of God Temple.
Tunakupokea ndani ya Holy City of God Temple.
Niba uri muri Nairobi, dukorera hano muri ground ya Harry Queen Suite Hotel.
Kama upo katika jiji la Nairobi, tunahudumu hapa ndani ya ground ya Halquin Street Hotel.
Ariko niba utari hafi, uzashake indi shengero igufashe.
Kama wewe haupo karibu, uje utafute kanisa lilopo karibu na wewe.
Waturondera kuri nimero +154 74 3 9 4 27 57.
Unaweza ukatutafuta kwenye namba hii +254 74 3 94 27 57.
So fatanya nanjye kwatura isengesho mu kwizera.
Na ambatana na mimi kukiri maombi haya kwa imani.
Surely your goodness and your mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
The Lord bless you and keep you.
Bwana akulinde na kukubariki.
The Lord make his face shine on you and be gracious to you.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
The Lord turn his face toward you and give you peace.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.
In Jesus' name, Lord, we pray.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.
Amen. Ujye wibuka gusangiza abandi iki kiganiro.
Unakumbuka kushare na wengine kipindi hiki.
Shalom, shalom.
Shalom, shalom.